Lakini hela hamna. Dunia ni mtaa. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba eti huyu hajafika sehemu fulani. Ili afike inatakiwa nini yani? Bongo sijawaona watu wengi sana wakifanya live. Mtu umetoka huko ndoto yako bwana, mimi nikisainiwa na Konde nimeula. Yule we hivyo yeye. Basi sawa nenda.
Mna interact, unahisi kabisa kwa kile ambacho alikizungumza Master J labda kina ukweli ndani yake?
Ni kweli.
My brother, inakuaje?
Poa poa ise.
Unyama?
Kama kaa.
Nimefurahi sana kuona.
Aha. Niambie.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Plata au Plomo. Album this time around tumeona ni kama imekuwa ni album fulani ambayo kuna baadhi ya platform watu ipati, labda tunaweza tukapata sababu kwa ufupi.
Sio hii tu, albamu zangu zote upati kokote. Labda sehemu ambako watu wameiba. Ila mimi mwenyewe huko sijaweka kote huko.
Hii inatokana na nini labda?
Ni mfumo ambao nimejichagulia kufanya kazi mimi mwenyewe.
Ukiangalia sasa hivi wasanii wengi ni kama soko lao kubwa la kupata hizo numbers, labda hata mapato yao ni kwenye hela kwenye digital platform zote huko.
Numbers za hela.
Wewe kwa nini umeamua kujikita kwenye huko kutafuta album kwenye sehemu nyingine?
Kwa sababu mimi sitaki numbers, mimi nataka hela. Sasa kule wanapata sana numbers, lakini hela hamna.
Hizo numbers ndo hela lakini.
Ingekuwa hela zile mtu angepata views bilioni 1, hata ukimlipa shilingi 1 ina maana itakiwa apewe bilioni 1. Unaelewa hicho kitu? Sasa na view moja sio shilingi 1. Je, ingekuwa shilingi 100 ina maana msanii atakiwa alipe bilioni 100. Kuna msanii ana bilioni 100? Unaniambiaje wanapata hela? Wale ni uongo. Wale wanapata views, number, streams nini, lakini zile streams kuziconvert kwenye pesa thamani yake sio sawa na vile ambavyo waziona namba.
Kwa hii njia ambayo tumeichagua ni sahihi, ambapo maokoto tunaokota tu.
Sahihi sana, kwa sababu watu hausikii tukilialia na watu njaa zetu. Tunaishi vizuri tu.
Okay, mimi ni moja kati ya mtu ambaye pia nimefuatilia album yako, nimeona baadhi ya tracks mle, mikwaju ni mikali sana, na moja kati ya favorite track yangu mle ni track namba 15 ukiwa umempa shavu Baraka the Prince. Hebu tupe story behind kuhusiana na hii track, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana Baraka kumuona kwenye collab za baadhi ya wasanii, kwa sababu
Baraka ni mdogo wangu, Baraka ni mdogo wangu, muda mrefu ilikuwa tufanye kazi, ndio ile kazi tumefanya. Na kama watu wataka kujua kazi naelezeaje, wanunue, wataelewa imeongelewa nini, kwa sababu hamna lugha ambayo imeongelewa ya ajabu, ni Kiswahili, hata mtu ukisikia unaelewa. Kwa hiyo watafute tu album basi.
approach ilikuwaje kumsogeza Baraka kwenye track yako?
Baraka hakuna cha approach, ni mdogo wangu. Ni kama ninavyoweza kumwambia wewe na jambo hili hapa tufanye basi. Hivyo.
Kinyamwezi.
Yeah.
Okay, siku ya leo bana tumekuwa blessed sana. Moja kati ya msanii ambaye wewe ushawahi kumention na kusema kwamba huenda ataipeleka Bongo game ya rap international mix. Leo amekuwa featured kwenye Khali Cartel 5 ya Khaligraph Jones. Nataka tuzungumzie kwa mfupi kuhusiana na hichi, lakini pia kwa mtazamo wao kuona kweli huu muziki wa hip hop sasa hivi utafika huko kwenye matawi mengine nje ya Tanzania.
Hilo swala la kufika huko, watu washafika huko. Ni kwamba hii ni investment tu, watu wanataka labda ikifanyika kitu fulani ndio ionekane imefika, lakini ishafika ila haijapokelewa. Hicho ndio kitu watu wameshindwa kuelewa, ila sio kwamba haijafika. Dunia yote sasa hivi imekuwa ni small unit, dunia ni mtaa. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba eti huyu hajafika sehemu fulani. Ili afike inatakiwa nini yani? Au mpaka ifike kwao ndio wajue imefika. Sometimes inaweza ikawa imefika lakini kumbe iko airport au bandarini. Alafu utajua kama ni ndege au meli.
Okay, hapa kumekuwa kuna mijadala mingi sana katikati. Wasanii wa Bongo Flava tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwatupia maneno wakisema kwamba kwenye swala la live performance kwa wasanii wetu wa Bongo ni kama bado hatujafikia kwenye zile level ambazo wengine wanataja wasanii wengine wa nje. Tukija kwenye upande wa hip hop, Unju, unahisi ni wasanii gani wakiwa kwenye stage swala la live wanaumiza sana kwa wasanii wa hip hop Tanzania?
Wabongo hapa. Bongo sijawaona watu wengi sana wakifanya live, hususan kwenye hip hop, lakini ishara kwa Watengwa. Watengwa wamefanya mashow mpaka Ulaya huko Ufaransa, wamepiga na ma live band sio? Hata wakina Sugu miaka hiyo, lakini zile ni show ambazo sasa sio za kibongo bongo. Kwa hapa bongo hapa sidhani kama kuna labda wakazi mara nyingi anakwenda kuperform Sauti za Busara na ile imemfanya pia awe bora zaidi, au sio? Lakini katika wasanii wa rap wa hip hop sijui nini wengi waga wa perform hivyo, wanaenda na maplayback yao manini nini. Kwa hiyo huwezi kutoa credit sehemu ambako hata kama amefanya show nyingi vipi, lakini huwezi kutoa credit kwa sababu hawatumii band, na hilo swali lako linahusu band.
Yes, lakini my brother Nick, tukirejelea kwenye album yako ambayo umeachia, kuna kitu kimoja tukiangalia vizuri Tunakutana na collab na watu wa kiume, lakini hatujaona sura ya kike kwenye album yako. Ni kwa nini?
Kama nani? Kwa sababu hao wasanii wao wa kike wenyewe wanafikiria hao wasanii wale wale wanaotajwa wale. Yaani kila msanii wao wasanii wachanga wachanga wote wanapotoka kwao huko. Sawa? Wanachokiwaza wao ni wapate kolabo na wale wale wasanii ambao wote mnawajua.
Ndio.
Yaani ndoto yao ni kufanya kazi na wale wale.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunawaacha waende, ila wakijisikia kufanya kazi na sisi tunawakaribisha.
Ndio.
Wewe mtu umetoka huko, ndoto yako bwana, mimi nikisainiwa na Konde nimeula. Yule we hivyo yeye, basi sawa, nenda. Hata kama sisi tunataka tufanye kazi na wewe au labda haiwezekani au ni nini, wewe kafanye kule ambako nafsi yako imetaka na upo comfortable, uzuiliwi.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia tukiangalia namna ambavyo mfumo wako wa kufanya kazi, wa kuuza kazi zako, ni mfumo ambao ni kama rahisi mtu kuja kuiba and then kumuuzia mtu mwingine. Hujaogopa kuja na mfumo kama huu?
Sisi hatujatengeneza hivyo. Sisi tumetengeneza muziki wetu kwanza uwafikie watu wetu, alafu lengo letu la kwanza kwenye kazi tunazozifanya alikuwa hela. Pesa ilikuwa ni matokeo. Usiende kazini unawaza mshahara. Nenda kazini ukiwaza ufanye kazi nzuri afu mshahara uwe matokeo. Sasa watu wengi wanataka tu akifika kazini hivi nikitoa hii hivi nikifanya hivi itakuwa hela yangu itarudi. Yaani wewe unawaza hela. Isiporudi ndio unakuta wasanii, unakuta wako frustrated mtaani, wana stress, wanaongea ongea, wanasema fulani kanifanya hivi, fanya hivi. Huo muda wa kucomplain hivyo itakiwa watu wafanye vitu vingine. Kwa hiyo ukisema kwamba sijui wataiba, okay, nani ambaye hawaibi muziki wake duniani? Nani? Yaani wewe nitajie msanii gani ambaye album zake au nyimbo zake sijawahi kuibiwa? Mimi ninazo album za Jay-Z kibao kwenye kompyuta yangu, ila sijawahi kununua hata moja. Nazo yani manyimbo kibao ya wasanii na ni maalbum, lakini sijawahi kununua hata moja kabisa. Nimeenda kabisa nimenunua album, lakini ninazo, nimetoa wapi? Kwa hiyo hivyo sisi tunatengeneza mashabiki wa ukweli, kwa maana ya kwamba yule shabiki ambaye loyal fan, kwamba mtu akiona mtu mwingine anaiba kazi yako yeye anaumia. Sisi tumetengeneza mashabiki ambao wanaumia. Sisi tumetengeneza mashabiki ambao wanaweza wakakupiga ukisikia unaniongelea mimi vibaya. Umeshanielewa? Sio na hawa mtu shabiki tu anasema mimi shabiki yako hata hawajai kukutana na watu wake au nani nao au interact chochote. Shabiki wa hivyo hawezi kuwa shabiki wako wa kudumu, atakuwa anaangalia tu nani na trend sasa hivi twende naye akiondoka. Lakini sisi tuna mashabiki wale miaka nenda rudi. Yaani kwamba hata aje nani mpya, lakini mimi nikitoa kazi yangu wale mashabiki wa Unju wanabakia kuwa wa kwangu na kazi zangu zinaendelea.
Okay.
Inatosha, muda wangu umeisha.
Swali la mwisho ili Unju. Umezungumzia swala zima la mashabiki, lakini pia mashabiki siku zote waga na appreciate kitu kizuri na kuona kwamba namna ambavyo msanii unaenda. Ukiwa unataja watu pia ambao ni kama wametengeneza njia kwenye hii tasnia ya burudani nchini Tanzania, lazima utataja producers wakina Master J, akina P Funk Majani. Hapa katikati Master J amemake headline sana kwa ile kauli ambayo alizungumzia kwa kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava wengi ni wabana pua, na baadaye tukaona Alikiba kwa namna ambavyo alimzungumzia Alikiba naye akarespondi, kuna vitu ambavyo vikawa vinaendelea kwa kimsingi vikawa vijaenda sawa. Wewe kama mtu ambaye pia upo kwenye mziki na unaona wasanii mna interact, unahisi kabisa kwa kile ambacho alikizungumza Master J labda kina ukweli ndani yake?
Ni kweli.